Msaidie, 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 anamnyonga, anamnyonga.
Msaidie. Bro, tulia. Tulia, tulia bro.
Bro, bro, check tafadhali, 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 tafadhali. Mwachilie.
Tuache, tuache. Mwache, mwache, shinde.
Shindwe, shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe.
Shinde.
Shindwe.
Tulia, tulia, tulia.
Hili ni pepo.
Hiyo ni pepo.
Shindwe.
Hiyo ni pepo.
Shindwe. Shindwe, shindwe, shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Huyu jamaa kuna Wacha huyu msako.
Shindwe, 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 shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Nikwambia jamaa kuna Mwachana na shinde.
Shindwe. Mkemee, mkemeeni, mkemeeni.
Shinde. Amen.
Mkemee, pole bro, shindwe.
Shinde. Shinde katika jina la Yesu.
Shindwe, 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 shindwe.
In the name of Jesus Christ. The devil shake the name of Jesus.
Sawa, ametulia, ametulia, shindwe.
In the name of Jesus.
Ametulia, ametulia, shindwe.
Amen.
Ametulia. Wow, bwana. Cameraman person unaweza kuja karibu, naona vitu ambazo ukijaribu kuguza hataki. Shindwe. Shindwe, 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 shindwe. Bible ndo mkuja nao jamaa. Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another update. So mkiangalia hapa nimeweza kumtembelea Van. So jana mnajua vile kulienda, kulikuwa na maombi na some of the things ziliweza kutolewa na mliona cha kilifanyika. So today I'm here to update venye anaendelea. Na kwa suggestions ambazo mmeweza kutoa mingi, so I'm here tuone kama tunaweza zitekeleza. Na pastor yuko hapa kwa leo, lakini sisi tunajua kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So the thing is, nataka tuombe kidogo before tuanze so that we can start. So let's pray. Our Father in heaven, thank you for this time. Thank you for guiding us and since the morning until this time. See, Father, we come to see our brother here, Van. Thank you so much for the life you've given him and you're still making him to believe that you are there. Baba, unaona kwamba kuna mengi ambayo alikuwa anapitia, lakini kwa sasa umeweza kumwondolea huu mzigo, hata kama hujatoka wote, tutazidi kushukuru na kukuabudu na tujua kwamba kila kitu kitakuwa sawa na nguvu zote za giza tunaweza kuzikemea na kuzifukuza katika jina lako Baba. Kwa sasa hivi tuko kwa Van hapa, nataka tuongee na yeye na tunaomba kwamba uweze kutufunika kwa damu yako na kila kitu kikuwe sawa. Kwa haya machache naomba na kuamini. Amen. Yeah, so guys, niko hapo hivi na Uncle ya Van, niko na Van, niko na Ray, niko na Ray hapa, alafu niko na Rämsy. So nimekuja hapa tujue like anaendelea vipi na tujue kuendelea vipi. So guys, kama ndo mara yako kwanza kufika katika LEVYNE TV, tafadhali usisahau kusubscribe katika LEVYNE TV. Tunaelekea 60K subscribers, then tukisonga to 100K subscribers. Na usisahau kulike hii video, give out your comment na tutaweza kushukuru. Uncle, vipi?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Weka hivi. Hivi, yeah.
Ya, tunaendelea vizuri na ingawaje tulipata tatizo, na kama unavyojua leo venye umetutembelea umekuja hadi kwangu na tuliweza kumtoa Van kwake. Ya.
Oh.
Na hivyo kulikuwa na shida jana jioni na Rämsy alinipigia simu akaniambia kuwa Van amezidiwa, ameanza kuhisi maumivu na katika nyumba yao hakukuwa na utulivu na kuna sauti ambazo walikuwa wanasikia na walikuwa na uoga sana wa kulala huko. So mi nikatoka kazini jioni nikaenda hadi huko na
Yeah. Nilale vizuri.
venye nilifika huko nikakuta kiukweli huko kulikuwa hakukuwa kuzuri, na Van hapa alikuwa ni kama alikuwa anahisi uchungu na mwili wake ulikuwa unatetemeka na alikuwa anatokwa na jasho, utafikiri alikuwa mgonjwa sana, alikuwa anaugua sana. Mi nikapigia daktari wakakuja, lakini madaktari vile walitoka tu akarudi tu, hakukuwa na changes, akaanza tu kuwa mgonjwa tena, akazidiwa kabisa.
Alikuwa anakuwa mgonjwa kivipi? Alikuwa anasema alikuwa anatoka jasho.
Jasho, anahisi joto na pia macho yalianza kuwa mekundu na hapa kwa mdomo alikuwa anatokwa na inaitwa povu. So tukashindwa sana ni nini inaendelea. Madaktari walikuja wakampa dawa. In a few minutes baada ya madaktari kutoka akarudi tu vile vile. So akaanza kusema oh, anaogopa kulala kwa hii nyumba, kuna masauti anasikia, kuna vitu inampiga, yani hakuwa anasikia vizuri. So mi nikaona tu
So
nimtoe huko.
mi pastor kinaweza sema ni kwamba Kuna ile Biblia ambayo pastor aliweza kutuachia. Hakuweza kuja. Umeniambia kwamba hakuibeba. Unajua inaweza kuwa the reason as to why ikafanyika hivyo. Mwanzo hiyo Biblia angekuja na hata mimi hiyo Biblia nilikuwa najua kwamba akikuja nayo kwani aliacha wapi? Kuna Biblia ambayo pastor alimpatia kuja nayo. Kwani aliiacha wapi hiyo Biblia?
Hakuja na.
Hakuja nayo. So mimi naweza suggest kwamba unajua shetani kila mahali penye alipo ni ku make sure kwamba like kila kitu ikienda sawa ajaribu kukiharibu. Unajua some of us si ni binadamu, si hufanya makosa, unaona? So that Bible ingekuwa hapa ingekuwa kitu muhimu, lakini sasa it's okay, ishafanyika, but unajua kwamba kila kitu kiko sawa. Pastor umeweza kumwambia?
Niliweza kuongea na pastor. Alifanya tu maombi kwa simu na akasema atatutembelea. Ndio.
Oh, ni sawa. Atakuwa poa. Sasa yeye ako sawa. So hii ilifanyika usiku peke yake na ikaisha ama vipi?
Ilifanyika usiku sana hata hatujalala. The whole night tumekuwa tukizunguka hapa na kule kumtafutia matibabu juu daktari pia wanataka pesa ya kuja kumuona, unaona. Sio kazi rahisi.
Hii sidhani kama ni shida ya daktari. Pastor alituambia kwamba kila kitu kitakuwa poa na tuwe na imani.
Ndio.
So mimi najua brother yeye atakuwa poa na pastor mwenyewe ni mwenye nguvu. Niliamini jana wakati alipoomba na kumtoa pete na nikaona ambacho sijaona katika maisha yangu.
Ndio.
So mimi najua kwamba kila kitu kitakuwa poa, the Bible uiendee itakuwa sawa. Van, wakati wote utakuwa unalala hapa, lala na Biblia kando yako. Sawa? So uncle, mimi nashukuru sana kwa kuweza kumshughulikia sana Van hivi, ni jambo zuri sana.
Yes.
Na kuna wengine hawezi fanya hivyo.
Yes.
Lakini ikifika mahali unakubali hadi anakuja kwako licha na yale anayopitia. Si rahisi.
Ndio.
Yeah.
So nikaweza nikamleta hadi kwangu. Tulikuwa na Rämsy hapa na Rämsy amenisaidia sana. Sijaona mtoto mzuri kama huyu. Na pia ukimwangalia Van katika ile hali yake, mi naona tu damu ni nzito kuliko maji juu sahii marafiki zake hakuna mwenye hata mmoja ashai kuja kumuona, wanapiga tu simu. So mi naona
Na vitu naangalia, unaangalia angalia hapa. Anaangalia.
wachana na hao, hata hao marafiki zako hawezi kusaidia.
Hizi angalia, si marafiki, naona angalia picha za kishetani hapo kwa simu.
Achana nazo.
Angalia, anaangalia picha za kishetani. Angalia Rämsy, angalia picha anaangalia hapo.
Rämsy, toa hii vitu hapa.
Angalia picha anaangalia hapo.
Sasa mtu unafaa kuongea na yeye ni Rämsy tu.
Tusimkosoe, maybe si yeye.
Hapana, acha nimuongeleshe kidogo. Van, nani ashai kuja kuona? Kati ya wale marafiki zako wote ulikuwa unaenda huko nje unakaa nao, nani ashai kuja kuona? Rämsy ndio huyo hapa, hata huko unaongeanga naye. Huko ushai ongea naye? Kitambo ukiwa sawa uliai ongea na Rämsy? Hakuna. Sasa ndio huyu from the start ukuwe mgonjwa, yeye ndio amekuwa naye. So please Van, hata kwenye kamera tafadhali achana na simu na ujue uko mgonjwa, achana na simu kwanza. So Levyne, samahani kwa hiyo na
It's okay, it's okay. Mimi naelewa for now anapitia maybe si yeye ama kuna kitu kinamfanyia hivyo.
tafadhali. Yeah.
Juu picha ambazo anaangalia hapo. Umeziangalia Rämsy?
Yeah, si mzuri, achana.
Ni picha za kishetani anaangalia. So this may not be fun because the Bible ingefai kuwa hapo. Lakini tunajua kwamba brother hapa atakuwa poa na atarudi katika hali yake ya kawaida.
Sawa.
Yeah.
So Levyne, tumeshukuru leo kwa kukuja na tunasema asante, ulikuja wakati nzuri na nafikiri Mungu atatusaidia.
Yeah.
Yeah.
So guys, I think umesikia venye uncle amesema jana when tulitoka na pastor alipotoka kuna vitu ambavyo vilifanyika, lakini maybe ni kutokuwa na imani. Juu the pastor was so so powerful. Mimi sijaona pastor naomba na miujiza inafanyika. Mimi nasikianga tu, but jana nilijionea. So the pastor did an amazing job. Alifanya alichoma na kakasta akatoa hizo pete, na kuna pete nasikia kwamba like uliniambia asubuhi pete zimekuja kwake tena. Ziko tena? Anajaribu kuficha, hebu jaribu kuangalia Rämsy.
Ni mkali hiyo kitu huwezi shika sasa.
Eh? Pete tena zimerudi.
Kitu ni mkali huwezi mshika.
Bro, bro, acha tuangalie tu. Acha tuangalie bro, acha tuangalie. Eh? Acha tuangalie bro. Eh?
Achana naye.
Anakataa kabisa hivyo. Hey. Hey. So the pastor ndo anafaa kukaa everything. Sasa tumempigia akasema anakuja, si ndio? So sisi acha tumsubiri hapa, atakuja na atatusaidia. Rämsy,
Yes, bro.
say something.
Salimia fans kwanza. By the way, fans wanakupenda Rämsy.
Hata mi nawapenda bwana.
Fans wanakupenda. Eh?
Mi nawapenda pia.
Yeah, waongeleshe.
Kwanza niambie watu wenye mlikuwa jana mnacheka eti mimi niliingia kwa draw ya Mungu. Unajua bana, si kitu rahisi. Hata kama ni wewe tu uone tu kitu kama hiyo imetokelezea. Yaani huku una expect kitu kama hiyo inaweza fanyika. Utasimama hapa. Mimi hata nilikuwa nasema kama ningeweza pewa tu miguu zangu zingekuwa ndege Levyne. Mimi hata saizi sijui ningekuwa ushago. Huyu jamaa ananiangalia bwana.
Takuwa sawa, takuwa sawa.
So mimi naweza sema tu kitu naweza sema Levyne. Sasa hivi kitu penye hizi maneno zimefika, bro, zinakuwa wazi. Kama pasta amekuwa hapa ameomba. Pasta aliomba kila kitu. Kama zile miguu baadhi anasema miguu zilienda. Unaona? Miguu from hiyo siku sijaziona, unaona? Lakini sasa ndio hiyo pasta tena akakuja akasema hizi nini pete. Pete aliomba. Ile kumtoa pete uliona kila kitu ilitokea. Imekuja sasa mimi nikafurahia like tutakaa na amani, maybe hizo pete ndio zilikuwa zinaleta issue nini, si ndio? Imefika hiyo masaa yenye venye nimekueleza kila kitu, pete ndio zimerudi. Ukienda kumtoa hizi pete amekuwa mkali. Hata wewe saizi umeshuhudia mwenyewe.
Nimeona.
Amekuwa mkali. So mimi nikasema ile nyumba ndio iko na mapepo. Tufanye nini? Nikapigia yangu nikasema tumtoe huko tumlete kwangu. Unaona? Sasa ndio angu akasema anaweza kaa kwa hii room tuone, unaona? So venye amekuja kwa hii room, hata saa hizi unaweza muongelesha tu na kuangalia tu. Ukijaribu kuguza hizi vitu zake hizi anakuwa mkali.
Hataki.
Hataki. Sana anashindwa sasa tutafanyaje, unaona? Ndio tutafanyaje, unaona? But mimi kutoka tule tu kuvan, hata ukiuliza yangu hajamuongelesha, but mimi kuna tu kitu moja ameniambia. Tupe Betty pesa zake. Hivyo tu. Hicho ndio kitu ameniambia. Sasa hata mimi nashindwa like tafanyaje? Alafu mwenyewe hata ukiangalia pesa zenye zimebaki ni mingi. Unaona? Pesa zimebaki ni mingi. Hata nilikuwa nafikiria yani like kama ningekuwa na uwezo Levi, mimi juu hizi vitu pesa zimechoka. Zile vitu hata mimi naweza jitolea hata kama hata nikuuza vitu zenye mimi niko nazo kwangu kwa nyumba. Unaona? Niuze hizo vitu tu, yani afadhali nianze zero. Lakini hizi issue tupatie Betty pesa zake. Kila kitu irudi sawa. Mimi niko ready hata simu natumia niuze kama hizo pesa zitapatikana. Unaona? Lakini tupatie tu Betty doo zake cause hii kitu yenye inaendelea. Unajua sasa hivi hata labda unajua sasa hata mimi naogopa kumwacha hapa kwa nyumba. Ango akitoka. Mimi inabidi tu nikae tu hapo na van. Juu kitu mimi naogopa ni nikitoka, huyu msichana anaweza pata pia ametoka.
Hamtajua kwa
Na tutajua ako wapi. Alafu unajua hata akitoka saa hizi ni maibu pia zingine tunapatiana. Unajua huko nini, unaona? Hata ndio nimekuja kujua Van hakuwa na marafiki. Juu huwezi niambia venye Van alipatia hizo doo, eh? Hata kama alifungua biashara, hata alifungua hizo pesa zote biashara. Niko 100% sure alikuwa na marafiki wenye alikula nao. Lakini sasa hivi hawaonekani. Hawako. Sisi ndio tuko hapa na Van, unaona? But mimi niseme tu kila kitu itakuwa sawa. Mimi niko siwezi kuwa sema niko ile sure, but najua tukipeana pesa kila kitu itarudi sawa, unaona?
bado kwa Mungu pia inafaa.
Pia kwa Mungu tunaamini, unaona? Nasema hata kama yes, pastor ataomba kila kitu ikuwe sawa.
Arudishe.
Lakini pesa tu zirudi, yani ikuwe tu like ako msafi, amemaliza issue zote za Betty. Juu hizi vitu ndio za kama pastor amekuja ameomba kila kitu imekuwa hivi, imekuwa hivi na nini. So alafu kitu kimoja mimi naweza sema hapa, na tumekuwa na wewe Levyne, umefanya kupigia brother ya Betty simu, amekwambia atakuja. Alikuwa amekataa kukuja, lakini amesema atakuja cause anaona like Betty anatumia image yake, amesema image yake sijui vibaya, unaona, juu anamtumia yeye ndiye anatokelezea na ambapo yeye mwenyewe anasema si yeye, unaona. So mimi yeye amesema atakuja hapa kama pesa zimepatikana, ndio tukimpea hizo pesa afanye nini, aende, juu hawezi waste fare yake kutoka nyumbani mpaka hapa, alafu anakuja tu kwa maongezi yenye hata akiongea haita help, unaona.
So mi naweza sema tu like wacha tu give a try, tuone kama hizo pesa tutapata. Kama itashindikana, mimi nimejitolea naweza uza vitu zangu mimi. Cause hizi mimi saa hizi silali.
Utaweza ulale nje, bro.
Mia sasa nitafanyaje sasa?
I have a suggestion. Kesho let's try and make time tuende live. Na I'm sure tukienda live, for the fans we have, for the love we have, tutamaliza.
Okay, tutajaribu.
Kama wenye wamechanga, wenye katacha walitoa, hakuna venye zashindwa kumaliza this thing.
Yaani ndio mimi nimesema tu, yani like kama itakuwa maybe imeshindikana kabisa, unaona? Mimi nitafanya. Afadhali hata niuze boxer yangu mimi. Juu hii maneno, unajua huyu msee anaumia. Unajua tunaweza kuwa tunakaa hapa na tunaona tunafurahia juu tunamwona akiwa hai.